Jeze Unyobioma Narekele Papa
Kwa kule kutaka mambo yako tu na kufanya mambo yako bila kujali utumishi wa Kristo Yesu, Biblia inasema unamrudisha tena mwana wa Mungu msalabani mara ya pili.
Forever you will be.
Hukumu hiyo utaipeleka wapi? Hukumu hiyo ambayo unamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili utaipeleka wapi? Leo tutaangalia msamaha. Tutaangalia msamaha, msamaha wa dhambi. Na ninaomba nitakapokuwa nikiwapa maandiko, naomba uwe makini, kwa sababu inawezekana nikazungumza katika ufunuo ambao si wa desturi yako wakati mwingine. Twende Yohana ile sura ya 3, tuiangalie dhamiri ya Mungu. Naomba usome mstari wa 16 mpaka wa 20.
Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wamependa giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yamekuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Joyce Maembe, naomba nisomee mstari wa 21.
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Baba na Mungu wetu mkuu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri mno. Tunaomba ukae na sisi kwa neno hili. Mungu, karibu, funua jambo hili ukimtumia mtumishi wako sawasawa na uhitaji wa kanisa lako asubuhi ya leo. Karibu sasa, simama nami nitangulia kwa yote katika jina la Yesu, amina. Hizo ni taarifa za msamaha. Unajua Mungu, ndio maana hakuna kitu ambacho wanadamu watasema au sisi wanadamu tutadai. Katika neno la Mungu kumekamilika mambo yote. Mungu amekamilisha, na wala Mungu hayuko nusu nusu kama taarifa zetu. Taarifa za Mungu zimekamilika. Na tunapoangalia huo msamaha, taarifa hiyo ya msamaha, Mungu amebainisha nia yake na kusudi lake. Katika hiyo nia ameweka wazi. Mungu amefunua mambo haya, yanatakiwa yabainishwe katika fahamu na akili zetu, ili kusudi kubwa tunapokaa katika utumishi tujue ukweli au kweli ya utumishi wetu katika Kristo Yesu. Ndicho Mungu alichokifanya. Wakati mwingine tunapokuwa na neema ya Mungu bila kubainisha kile ambacho Mungu amekifanya kikakosa ufahamu kwetu, maisha yetu hayawezi yakatembea katika uaminifu wake. Na mara nyingi maisha yetu yanakosa kutembea katika uaminifu wa Mungu ni kwa sababu tunafika mahali yale ambayo Bwana au Mungu aliyoyafanya au aliyoyasema juu yetu yanakuwa yamefifia katika fahamu na akili zetu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingi sisi tunajitanguliza na kufanya mambo yetu kwa bidii na kwa nguvu. Kwa sababu gani? Yale mambo yamefifia. Kufifia, hali ya kutokuonekana. Hali ya kutokuonekana ni hali ya kutokuwa na kumbukumbu sahihi. Kwa hiyo tunakosa kumbukumbu sahihi, japo tunaweza kukumbuka kwa mbali, lakini kumbukumbu sahihi tunakosa. Na huko kukosa ndiko kunakosababisha twende tofauti na Mungu wetu. Lakini tunatakiwa kujua kwa nini Mungu alifanya hayo. Maana jinsi hii Mungu akafika mahali akaupenda ulimwengu, si ulimwengu kwa maana ya ulimwengu kama tunavyofikiri kwa namna mingine. Anazungumza sisi wanadamu. Na kutoka hapa tunamuona anamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, anaingia, anafanya malipo. Anafanya malipo ya hiyo ya hatia zetu. Wakati Yesu anafanya malipo, maana ni sauti ya Mungu ndio ilimtaka baada Mungu ya kupenda ulimwengu, ikamlazimu. Tunamwona mwanaye anatoa malipo. Maana yake ni kwamba anafanyika fidia ili sisi tuwekwe huru. Yesu anafanyika fidia ili sisi tuwekwe huru. Kwa hiyo moyo wangu na wako lazima ujue ya kwamba Mungu amefanya kitu cha tofauti katika maisha yako na maisha yangu katika Kristo Yesu. Yesu ni fidia ya mimi, kwamba baada ya kutakiwa kuwekwa mahali pa mimi nihukumiwe, tunaona Yesu ananiondoa namna hii. Yesu anaingia mahali pa fidia. Ninachoongea, hebu tukiangalia kwenye picha namna hii. Mungu anazungumza katika ule uwepo wake, katika utatu wake. Nani tumtume? Yaani aende auawe kwa ajili ya mwanadamu yule ambaye shetani alipopitia nyoka akamharibu mawazo, moyo akauharibu. Nani ataenda kwa niaba yetu? Tunamwona Yesu anakubali kuja duniani. Anakuja duniani, anashuka duniani. Duniani anakuja, anamkuta mwanadamu anateseka na dhambi. Na sasa huyu mwanadamu awekwe huru. Mungu anataka ahukumu. Nataka mhukumu huyu. Sasa Yesu anakuwa fidia. Anakuwa fidia. Huyu anasimama mahali pa Yesu. Anakuwa salama, anakuwa na amani, anakuwa na furaha. Yesu ameingia mahali pa mwenye dhambi. Ile sheria, yani ule utakatifu wa Mungu lazima ukamilishwe. Unahukumiwa, unahukumu dhambi, yani hakuna namna. Sasa dhambi inapohukumiwa, inahukumiwa moja kwa moja kwenye roho, nafsi na mwili wa Kristo. Unahukumiwa. Ndipo tunaona Yesu anapokea mateso, anatema mate, anapigwa makofi, anachukuliwa, anaangikwa msalabani, anakufa, anakwenda anazikwa. Sasa kitendo hiki kinatakiwa kikumbukwe na huyu. Huyu akikumbuka ataheshimu utumishi huu. Huyu akikumbuka Atathamini utumishi huu Yesu aliyokuwa ameufanya. Huyu akijali atazingatia utumishi huu, umuhimu wake katika maisha yake. Hicho ndicho Mungu anakitaka katika maisha yetu. Mambo yote Mungu anatuwazia mema. Mungu hatuwazie mabaya hata siku moja, anatuwazia mema. Mambo yote anatuwazia mema. Na huko kutuwazia mema anahitaji tufanikiwe. Anahitaji tufanikiwe. Sasa iweje kama kweli mtu unaokoka, yani uone hiyo kazi ambayo Yesu Kristo ameifanya? Yani wewe una mambo yako tu, nafika mahali unataka uendeshe tabia yako tu, unataka kufanya kama unavyotaka tu. Na ndio maana tafsiri iliyokuja katika Biblia inasema kwamba kwa kule kutaka mambo yako tu na kufanya mambo yako bila kujali utumishi wa Kristo Yesu, Biblia inasema unamrudisha tena mwana wa Mungu msalabani mara ya pili. Hukumu hiyo utaipeleka wapi? Hukumu hiyo ambayo unamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili utaipeleka wapi? Sawa, wewe umeamua. Sawa, wewe unafanya. Sawa, wewe hakuna mtu anaweza kuamuru, maana wewe umeamua wewe mwenyewe. Lakini jiulize, hiyo hukumu utaipeleka wapi? Utasimamaje? Kuna siku ambazo hautaweza kutembea. Kuna siku hutasema kama leo unavyosema. Kuna siku hautaamua kama leo unavyoamua. Haya mambo yote yako mbele yako. Wewe ndio mwamuzi. Lakini kitendo hicho ndicho Mungu alichokifanya.